Baba Camillo. Wapendwa ndugu zangu, binadamu ni nafsi iliyoumbwa kwa ajili ya Mungu, inamtafuta na kutumaini Mungu. Hivyo nafsi hiyo haitulii katika kitu chochote kile hadi imkute muumba wake. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Thamani ya zawadi ya uhai iliyojaliwa inalala katika kumtumikia Mungu, inalala katika kutumikia wenzetu. Ndipo maisha yetu kama zawadi yanakuwa na thamani, kumuishia Mungu na wenzetu, kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna mtu afae kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi, Paulo anatuambia katika waraka tuliosikia, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Wapendwa ndugu zangu, Baba Camillo tulivyosikia wasifu ambao umetangazwa huko hapa siku ya leo, ni mchungaji wetu, mjumbe wa Kristo Bwana ndani ya shirika la mama yetu mpendwa Bikira Maria Consolata. Ndiye mzee huyu ambaye ametukusanya leo ndani ya kanisa hili la Moyo Mtakatifu wa Yesu, Parokia Tosamaganga, Jimbo Iringa. Mchungaji huyu tulivyosikia hakuishi kwa ajili yake, bali alimuishia Mungu na sisi wana kanisa. Alijitoa katika kumtangaza Kristo katika huduma takatifu bila kujihurumia. Baba Camillo aliupenda utume wake, aliupenda wito wake, na ndio sababu tulizoea kumwita Baba. Sio hivi jamani, wanachombo, kwamba tulizoea kumwita Baba Camillo. Alijali usitawi, usalama wa wale wa kundi lile alilokabidhiwa kiroho na kijamii katika maeneo mbalimbali kama tulivyosikia. Makao ya utulivu, makao ya kile ambacho binadamu anakitamani kwamba hawezi kuingia kwenye ukamilifu unaokuwa unaleta Lishe na shibe ya kiroho. Basi tuendelee na ibada yetu. Mwenyezi Mungu atufariji katika maombolezo hayo, tuomboleze kwa imani, tukijua kwamba ametutangulia huko ambako na sisi tunaelekea. Apokelewe, aweze kuwa na amani ile